Wapendwa mapadre, mafrateli, watawa, wazazi wa Padre Joachim Ipanda, Bernardo na Edita, waamini wote, kwa namna ya pekee kabisa mpendwa wetu, ndugu yetu Padre Joachim Ipanda, tupige makofi mengi ya shukrani kwa Mungu kwa kutenda. Wakati wa maandalizi tuliongea na Padre Joachim kuona namna gani ya kupanga na nini, na akanipendekeza mimi kufanya mahubiri, kutoa homilia siku ya leo. Mimi nikamwambia bwana, mchague padre ambaye ni mzoefu, mwenye miaka mingi, atoe neno lililojaa uzoefu na kukufaa zaidi. Lakini niliona inafaa mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe namshukuru Mungu vile vile naungana naye kwamba leo ninasherehekea jubilei ya mwaka mmoja wa upadre. Kwangu mimi fanya hapa hapa misa ya shukrani mwaka jana na leo tena kwa ajili ya Joachim. Kwa hiyo na kila sababu alifanya vema. Katika maudhui hayo hayo, Padre Aloisi alifanya mahubiri, homilia katika misa ya shukrani kule parokiani. Alisema kwamba Padre Joachim alimwagiza kusema neno moja tu kwa ajili yenu nyote na kwa Mungu, neno asante. Katika misa ya leo vile vile neno lile linaendelea, mimi nalibadilisha kidogo, natumia neno jingine, shukrani. Shukrani, shukrani kwa Mungu, shukrani kwa kila mmoja, kwa wazazi, kwa kila mmoja aliyechangia kufanikisha safari ya Joachim kufikia daraja takatifu la upadre. Wapendwa, leo misa hii ni tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Maria Magdalena. Ingawa masomo tumechagua tofauti ya shukrani, lakini yanahusiana vile vile, kwa sababu shukrani inatoka wapi? Kitu cha kwanza, sio tu kwa ajili ya Padre Joachim leo, kwa ajili yetu sisi sote, kwa sababu tunawiwa kumshukuru Mungu. Inasema Zaburi, ni neno jema kumshukuru Mungu. Paulo pia anatuhimiza katika waraka wake, anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili yetu sisi sote. Namna gani tunaweza kumshukuru Mungu? Shukrani inatoka wapi? Sikukuu ya leo alipandisha hadhi Papa Francis ya Mtakatifu Maria Magdalena. Yeye pia kama tunavyojua kwa namna fulani tuseme alikuwa ni mdhambi. Katika Injili ya Mathayo wakati fulani inaeleza kwamba alikuwa ni yeye, alikuwa mwasherati, alikuwa kahaba, alikuwa na pepo saba, na alienda kutubu kwa Yesu. Yesu alikuwa amealikwa na mfarisayo mmoja, na yeye alienda na kulia na machozi miguuni pa Yesu. Alifanya tendo la kujinyenyekeza kabisa, akamfuta na Yesu na nywele zake, akampaka na marashi. Watu wakaanza kusema huyu mdhambi anafanya nini hapa? Na Yesu akamwambia huyu kwa kuwa amefanya hivi amesamehewa zaidi na anapenda zaidi. Na Mungu amemjalia Maria Magdalena kuwa mtangazaji wa kwanza wa habari njema ya ufufuko wa Yesu Kristo. Maria Magdalena aliyekuwa mdhambi, aliyekuwa na pepo saba, alikuwa tunaweza kusema asiyefaa. Neno la shukrani, Maria Magdalena amejawa neno la shukrani kwa zawadi, naweza kusema zawadi aliyopewa. Hayo Mungu amefanya pia nasi sisi sote. Hatuoni kwa sababu shukrani, tendo la shukrani ni tendo la imani. Tendo la imani, wapendwa. Sisi kwa sababu hatuna imani, kwa hiyo hatuna moyo wa shukrani. Wewe kila siku unaona katika maisha ni matatizo tu, matatizo. Mimi ningejaribu kuuliza hapa kidogo, jaribuni kufikiri. Wewe unafikiri utakapopata pesa kiasi gani ndipo utapumzika na kufurahi na kumshukuru Mungu? Pesa kiasi gani? Usinijibu, jijibu mwenyewe. Mabilioni mangapi ya pesa? Manake nikiuliza nasema sina furaha kwa sababu Sina pesa ya kutosha. Mwingine atasema sina furaha kwa sababu sina afya nzuri, labda ningekuwa na afya nzuri na nini. Unataka afya ya namna gani ili uweze kumshukuru Mungu? Jijibu mwenyewe. Ungetaka uzaliwe wapi? Unasema mimi nimezaliwa hapa kijijini, maisha magumu, kilimo, mvua hamna. Ungependa uzaliwe wapi ambapo hakuna shida yoyote ili uweze kusema sasa nina furaha na naweza kumshukuru Mungu? Wapi? Niambie. Na nitakwambia unajidanganya. Nakwambia kweli unajidanganya. Kwa hiyo Paulo anasema kweli, mshukuruni kwa kila jambo. Unaweza kuona neema ya Mungu katika matatizo. Ipo, ipo. Kwa hiyo leo Padre Joachim Ipanda anapoadhimisha misa takatifu yenyewe ni shukrani kwa Mungu. Shukrani misa. Kwa Kiyunani au Kigiriki misa inaitwa Eucharistia. Eucharistia au Eucharist tunasema kwa Kiingereza. Maana yake shukrani, Thanksgiving Mass, shukrani. Tunatoa sadaka ya sifa, sifa kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya neema zake. Katika somo la pili Paulo anaandika waraka kwa Waefeso. Atukuzwe Baba muumba wa mbingu na ardhi, kwa neema zake alizotujalia, ufunuo aliyotupatia, amana ya uzima wa milele Yesu Kristo. Kwa ajili ya hayo mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Zawadi kubwa ambayo amekupa. Neno shukrani Eucharistia, katikati na neno inaitwa charis. Eucharistia, charis. Hata Kiitaliano vile vile nasema ringraziamento, kuna neno grazia katikati, neema. Neema ya Mungu inatusindikiza neema. Sisi tunatafuta mambo makubwa, tuwe na pesa nyingi, tuwe na kazi nyingi, tuweze kufaulu sijui na ma PhD mangapi. Tunahangaika na mpaka maisha yote yanaisha, hujapata sababu ya kumshukuru Mungu. Na yapo katika mambo madogo, kwamba wewe umetembea kutoka ulipokuwa umefika hapa, unaona kwamba ni kwa nguvu zako. Nendeni hata hapo dispensary ya Matare, kuna mgonjwa yuko hapo, labda ameshindwa kufika hapa kwa sababu hawezi kuinua huu mguu ambao wewe unacheza na wala hujali. Mifano iko mingi kati yetu, ningeweza kusema hapa isingetosha. Mimi naomba tuimbe wanakwaya ule wimbo wa katikati, kwa sababu ungejitosheleza kutusaidia kuelewa tukio la leo la shukrani analofanya Joachim Ipanda na sisi sote kwa maisha yetu. Kwaya tuimbe kidogo leo wimbo. Nitakushukuru kati ya watu wengi, nitakuimbia sifa. Tuimbe kidogo, twende haraka haraka. Tusikilize vizuri maneno. Nitakusifu kati ya watu wengi, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Takushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Mabonde nitavuka, Bwana usiniache, milima mabonde nitavuka, Bwana usiniache. Inatosha. Makofi, makofi. Yatusaidie maneno haya. Nasema milima na mabonde nitavuka, Bwana nisaidie.
Fadhili zako ni nyingi nyingi sana. Neema zako ni nyingi nyingi sana wapendwa. Kwa ajili yako Joakim, ile shairi la kwanza la wimbo huu hawataimba na kwa nitalisema mimi likusaidie. Anasema ni neno kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira ambao pia ni somo la kwanza leo. Anasema, mwanangu, ukitaka kumtumikia Mungu jiandae kuwa tayari kwa majaribu. Tayari umeshayapata. Tungemuita hapa aanze kusema Joakim, miaka yote 7, 8 tuseme ya malezi yake mpaka kufikia daraja la upadre amepitia mengi. Uongo kweli? Na sisi sote mapadri wote hapa. Sio tu katika malezi, hata baada pia ya utume, sehemu mbalimbali, changamoto nyingi. Hizo zote zingetosha kusema basi ya nini? Kama ambavyo tunasema katika maisha yetu ya kila siku, milima na mabonde nitavuka, Bwana nisaidie, fadhili zako ni nyingi. Mimi nasema leo pamoja na Joakim na kwa ajili yetu sisi sote, tumwombe Mungu moyo wa shukrani, moyo wa shukrani. Tuanze kuhesabu, kuangalia, kutazama neema za Mungu, fadhila za Mungu katika mambo madogo madogo. Wakati unaamka asubuhi, wewe unaamka macho, usiku ulikuwa wapi? Unajua wakati umelala hujui kinachoendelea. Shukuru Mungu, anza na hilo, anza na hilo. Hata kabla hujala chakula hujajua utakula wapi, njaa inauma. Shukuru Mungu kwamba umeamka asubuhi. Shukuru Mungu kwamba una wazazi. Mshukuru Mungu kwamba uko hai, mshukuru Mungu. Wako watu wanalipa na mabilioni na mabilioni kutafuta pumzi tu, pumzi, yani kuhema, ambao wewe unahema na unatoa maneno ya kufuru kwa Mungu, ya manunguniko. Kwa wapendwa, tukio la leo ni la furaha kwa namna pekee kwa Joakim, akitambua hayo yote Mungu aliyofanya makuu, anaungana nasi sisi pia tuunganike naye kumshukuru Mungu. Na jambo la pili wapendwa, ni la uteuzi. Mungu anafanya uteuzi. Uteuzi. Joakim, tungeweza kusema hapa familia inayotoka Joakim ni ndugu yangu katika familia, upande wa Bernard, Edita, sisi sote wazazi, ndugu zetu wote wako hapa. Tungeuliza tuseme huko kama familia zetu, ukoo huu unastahili kuwapata makuhani na watawa, pengine sio, si ndio? Na matatizo yote yaliyopo na changamoto, labda ingetafuta familia ambayo ni nzuri zaidi. Lakini Mungu, hekima ya Mungu ni kinyume, ni kinyume. Mungu anasema amewashusha wenye hekima na akili, akawakweza wanyenyekevu. Ni hekima ya Mungu, kwa sababu mwisho wa yote, kama anavyosema katika hotuba ya Mlimani, Injili ya Mathayo sura ya 6, anasema nuru yenu na iangaze kati ya watu, wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sifa na utukufu kwa Mungu. Mambo madogo tukiangalia aliyofanya Mungu kwa Joakim, kupewa daraja la upadre, kitu kikubwa sana, kuwa mjumbe wa Mungu kati ya watu, kuwafungulia mbingu, kuwafungulia ninyi mbingu kwa masakramenti, sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya Ekaristi, masakramenti ni zawadi kubwa. Kwa hiyo utukufu, sifa na utukufu kwa Mungu. Wale wote katika maandiko matakatifu tunaona, kwa hiyo tumesema leo Maria Magdalena na wengine wengi wengi, Paulo mwenyewe, wengi, Amos alichaguliwa kuwa nabii, anasema mimi nimetoka, nilikuwa mtunza mikuyu huko na wanyama, ukoo wangu, familia yangu hakuna nabii. Mungu amenileta nikuhubirie wewe mfalme. Utukufu wewe kwa Mungu. Zakaria anapopewa ujumbe, anapochaguliwa, anapewa unabii kwamba atamzaa Yohane kuwa nabii. Na yeye mwenyewe anasita, anajiangalia, anasema mke wangu tasa Elizabeth, na mimi mzee, na inawezekanaje? Anambia utakuwa bubu wewe. Alipoyaona mambo Mungu aliyofanya ametimiza, akafanya kitu inaitwa beraha, baraka, beraha. Abarikiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa.
Maria vile vile, moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Wapendwa, tukio la leo tunaweza kusema mambo mengi. Shukrani kwa Mungu ni kwa ajili yetu sisi sote. Sote tuko hapa, tumpe Mungu utukufu, tusimnyime Mungu utukufu kwa manunguniko yetu, kwa kuona tu matatizo. Mwombe Mungu atuongezee imani, tuone matendo makuu, fadhili zake zilivyo nyingi kwetu, tumpe yeye sifa na utukufu. Tupige makofi mengi kwa shukrani. Kristo tumaini letu.